Live kupitia moja kwa moja.
Asanteni sana kwa kuhudhuria katika zoezi letu la michuano ya fainali wa mpira huu wa miguu wa Dulizo Ndondo Cup. Lakini pia tutambue kwamba tuko na mkurugenzi idara michezo, utamaduni, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Ahmed Abdallah. Uwepo wa viongozi wa ngazi tofauti tofauti walikuweko kwenye meza kuu, lakini pia natambua uwepo wa kakaangu Shazil, lakini pia natambua uwepo wa kakaangu Juma Michael, pia vile vile natambua uwepo wa kakaangu babaangu Kocha Ubwa, uwepo wa mwenyekiti wa jimbo la Kikwajuni Birukia, uwepo wa Bizena mamaangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Sina mengi ya kuongea kuhusiana na hili jambo, zaidi namkaribisha kwenu Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Alaikum. Ndugu viongozi wote tunashukuru kwa kuwa pamoja leo hapa katika fainali yetu hii. Mheshimiwa Waziri amefurahi sana kupata mwaliko na ingependa sana kuwa nasi leo, lakini kutokana na dharura ambayo imeshindwa kuepukika, kwa hiyo tumekuja kumwakilisha hapa. Mpaka sasa hivi tunashukuru mchezo unakwenda vizuri na sisi tumefurahi namna vijana ambavyo wana
Kwa majina naitwa Ponson Maliki, ni team captain ya Champion. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na tumepata ushindi huo, tunafurahi kama wana maskani na wana Champion. Tunapokea kwa nguvu zote ushindi wa leo.
Labda sasa una wito gani kwa vijana kushiriki kwenye michezo?
Vijana michezo inatusaidia kwa sababu vijana wengi na maana sasa hivi baada ya kukaa maskani wamekuja uwanjani kuburudika, na tunakuza vipaji hapa kwa sababu sisi wengine tumecheza lakini bado tunasupport vijana kwa ajili ya kukuza vipaji vyao, kwa sababu mpira sasa hivi ni ajira. Ina maana wote wakiwa na talent ya kucheza mpira sehemu kama hizi hapa, basi wanatoka kwenda academy nyingine na wengine wanapata nafasi opportunity kwenda nje.
Labda sasa unaambia nini wenye uwezo kuanzisha mashindano kama hayo ambayo yanatoa fursa kwenu nyewe ambao wachezaji hamuonekani mkapata nafasi?
Kwanza wajitokeze kwa sababu Dulizo kaanza, lakini watakao viongozi wamsupport kwa sababu yeye ndio anaita vijana hapa na wanatoa vipaji kwa wachezaji wengine ambao wanataka kuonekana. Kwa hiyo watu watoe sponsor, wasapoti vitu kama hivi ni muhimu kwetu, kwa nchi yetu. Ndio vinavyocheza wachezaji, vinavyoleta wachezaji wa Zanzibar Heroes hapa, wachezaji wengine wa kimataifa. Hata Fei alicheza uwanja huu kutoka kwa kama hivi vilivyo. Kwa hiyo hivi viwanja ndio vinavyokuza wachezaji.
Nikushukuru sana.
Asante.
Cheza mchezo, labda sababu hasa zimepelekea nini kupoteza mchezo huu?
Kwa jina naitwa Lukman Juma Hamis, natokea ni kapteni wa timu wa California. Tumepoteza mchezo kutokana na changamoto tu za wachezaji. Sababu mpira unadunda, sote tunacheza.
Labda wenzenu walikuwa bora wapi leo kiasi ya kwamba walipata ushindi?
Katika mchezo ulikuwa hamna alokuwa bora kwa sababu sote tulikuwepo 50-50. Wametufunga kipindi cha kwanza, tumekuja tumesawazisha kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa ambapo tumeweza kusawazisha kutoka mapenalti.
Labda sasa una kipi cha kuzungumza kwenye kupitia haya mashindano?
Cha kuzungumza, mashindano ni mazuri, tumeenjoy kwa sababu tangu mwezi mtukufu wa RAMADHANI tulikuwa tunacheza ligi hizi zikasimama katika makumi kumi la mwisho. Siku za mwisho mwisho tumekuja kumalizia fainali yetu katika mwezi huu wa sikukuu nne.
Nikushukuru sana.
Haya sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.